My dear fellow Kenyans, I greet you all in the name of our Republic. A very good afternoon. Ndugu zangu wapendwa, kabla sijawaletea message ya leo, kuna mambo mawili kwanza nataka tuyazungumze. Jambo la kwanza ni kuhusiana na my account, my TikTok account. William Samoei Ruto, umefunga akaunti zangu zote, wewe na kina Joho. It's okay, it doesn't matter. Whoever gets my message, please send it across. Weka kwenye TikTok yako, weka kwenye YouTube yako, as long as the message goes across. It's as simple as that. My dear fellow Kenyans, kuna kitu hapa nataka tuone kwanza kidogo. Hebu msikilizeni William Samoei Ruto anasema nini.
Na 400,000. Unanisikia?
Tunakusikia.
400,000.
Vijana 400,000.
Huyu mtu wa huyu anaelewa hiyo kazi.
Amewapeleka.
Wameenda kufanya kazi nje ya Kenya.
Very good.
Ile pesa tunapata ya remittance imeongezeka by $1 billion in the last 2 years.
Wow, that's very good.
Unanielewa? This country is changing.
That's very good. Ah, it's changing. It's changing a lot. It's changing a lot. Sasa ndugu zangu wapendwa, huyo ni William Samoei Ruto. Anasema in the past 2 years, beginning from 2024 mpaka hivi sasa, ameshapeleka vijana 400,000, 400,000 boys and girls wamepelekwa kufanya kazi nchi za nje. Good, Mr. William Samoei Ruto, thank you. Lakini sasa that's fictional. How about practical? How about mathematical? Let's get down to reality. Hayo maneno unayotuambia, over 400,000 young men and women have been sent to work outside the country in the past 2 years by the government of William Samoei Ruto. Now, my dear fellow Kenyans, 1 year has 365 days. So 2 years has a total of 730 days, if I'm not wrong. Probably my mathematics is not good. Wengine mtanisaidia katika mahesabu. So 400,000, if we divide by 730, tutapata ya kwamba William Samoei Ruto amepeleka vijana 547 in a day kwenda kufanya kazi. So Jomo Kenyatta Airport was filled up with 547 young men and women. China, Dubai, Oman, London, isn't it? Washington, Italy. Hivyo ndivyo Ruto alikuwa akifanya. Lakini I have a question for you, Mr. William Samoei Ruto, about this number, the figure that you gave us of 547. Ina maana KQ walikuwa wanachukua 547 young men and women to go and work outside the country. When Kenya Airways itself, the highest plane with the biggest capacity that they have, is not more than 300, 220, 230. Wewe Ruto, wewe Ruto, Kenyans might be crazy, but we are not fools. Trust me. Wewe mtoto wako Nick na George na yule mwanamke mwenye ameolewa na yule milionea ukaenda ukamuuzia sijui kampuni gani ya Wakenya. You think we are crazy? You think we are stupid? Mr. William Samoei Ruto. No, we are not fools. Trust me. Na ni kwa sababu ya huo uongo wako, because huo uongo unaopita ukiwapa Wakenya kila siku, na ndio maana William Samoei Ruto unakosewa heshima. Hebu angalia hapa, kila unapokwenda kusimama, ile dignity na personality ya presidency huna, imetoka kwako because of lies. Angalia, umekwenda kwa watu wa Embu, umesimama kwenye stage, umewadanganya na kuwa wamekutukana mbele hadhara ya watu, umetukanwa. Here you are in Embu, angalia namna gani unakosewa heshima. Look at that.
Jambo la kwanza,
Ehe.
Nimekuja hapa maneno ya stima. Watu wa Embu
wanakwambia muongo, muongo.
Hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima.
Muongo.
Ama si kweli?
Muongo. Sasa William Samoei Ruto, my friend. Eh? William Samoei Ruto, you are a liar. You are a liar. Unadanganya watu to the highest degree. Well, back to today's topic. Today we want to talk about Ol Kalou. Constituency ya Ol Kalou. Kwanza nataka niseme congratulations, a very prominent process imeoccur with other parties, the DCP party and the rest. Amechaguliwa sasa hivi anayeshikilia ticket ya kugombania ubunge wa Ol Kalou, ndugu yetu Sammy Ngotho. Sammy Ngotho anasimama na ticket ya DCP. Our brother Sammy Ngotho, we are there for you. At any given moment you need our help, please call us and we will be there for you. Congratulations. Congratulations, our brother Sammy Ngotho. To the people of Ol Kalou, I have a simple message for you. William Samoei Ruto anataka kuwapangia nani atakuwa mbunge. Sio nyinyi watu wa Ol Kalou ndio mtasema nani atakuwa mbunge. Hapana. Yeye anataka kutafuta kijakazi chake amweke hapo wa UDA, ili yule mtu kazi yake iwe ni kumtumikia William Samoei Ruto na Farouk Kibet, sio the people of Ol Kalou. So the people of Ol Kalou, be very, very careful, my brothers and sisters. Musigeuzwe mkafanywa kama sisi watu wa Mombasa tulivyofanywa. Watu wa Mombasa tulipangiwa wabunge na wale drug lords kina Abu Joho. Sasa hivi Mombasa imekuwa kama mavi. Walitupangia mpaka governor, walitupangia mpaka senator, walitupangia mpaka women rep, walitupangia mpaka ma MCAs. Sasa hivi people of Ol Kalou, nendeni Mombasa mukaangalie constituency ya Mvita imeoza, kwa sababu tuliletewa mbunge tukapewa huyo mbunge anaitwa Machele, he's a dwarf, hata kuongea hajui. Huu ni mwaka wa tatu, hata motion moja ndani ya bunge hajaleta bado, hata moja. People of Ol Kalou, na nyinyi je, ndugu zangu, mnataka William Samoei Ruto awafanye kama tulivyofanyiwa sisi? Kura yenu kampeni Sammy Ngotho. People of Ol Kalou, vote for Sammy Ngotho. Sammy Ngotho ni mtu anajua kudebate, ni mtu ambaye hakubali kutumika. Sammy Ngotho will not agree. He will not accept for William Samoei Ruto to push him around. Yani, mnamwona vile John Methu vile alivyo, mnamwona vile Rigathi Gachagua alivyo. That's the way, that's the exact replicant of Sammy Ngotho. Atasimama na nyinyi na hatakubali muzulumike kwa kitu chochote. William Samoei Ruto ameipanga 2 billion, amempa Farouk Kibet, anakuja nayo Ol Kalou. Unga umewekwa tayari, mchele umewekwa tayari, sukari imewekwa tayari, mafuta yamewekwa tayari. Muje muhongwe nyinyi ili muiuze constituency yenu. Msikubali watu wa Ol Kalou, please don't agree, don't agree. Hiyo pesa wanaowaletea kuleni, unga na sukari kuleni. Mukiulizwa kura ni kwa nani, wakiwauliza waambie kura kwa UDA. Chukueni hiyo pesa, tieni mfukoni, lakini ukiingia ndani kwenda kuvote, your X tick, your tick should go for Sammy Ngotho. Kuleni hiyo pesa mnayohongwa, lakini kura Kasongo musimpe. People of Ol Kalou, we are there with you. Thank you, my brothers and sisters.